Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kusubiria bandarini storage ni siku 30, wakati wengine wote ni siku 15. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo Kongo tumewapa advantage kubwa kwa kuhudumiwa na bandari yetu ya Dar es Salaam. Karibuni sana bandari ya Dar es Salaam. Tukaenda upande ule ambao berth namba 5 hadi 7 kwa ajili ya kujionea sasa shughuli za ushushaji na upakiaji wa makasha. Karibuni sana.
Linahudumia mizigo ya container, na leo hii tunayo furaha kuwaeleza kwamba tumetembelewa na wageni wakubwa kabisa ambao ni wanatoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na tunaye gavana kutoka jimbo la Tanganyika. Karibu gavana, na tunaye gavana pia kutoka jimbo la Kivu ya Kusini. Wageni hawa walikuwepo kwa mkutano maalum ambao ulikuwa ukifanyika hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia waliamua kututembelea katika bandari ya Dar es Salaam. Hawa wanatoka katika majimbo ambayo yanapakana na nchi ya Tanzania kupitia ziwa Tanganyika na ni wateja wakubwa wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha sana magavana na tuko na waandishi, labda wanaweza kuwa na maswali ya kuwauliza.
Kabla tujaenda kwa gavana, labda mkurugenzi, tuambie hali ya bandari sasa hivi ikoje na huduma zikoje?
Ndio. Hali ya bandari ni nzuri, inaendelea kuimarika. Tunaendelea kuongeza ufanisi. Kama mnavyofahamu, kitu kikubwa kwetu ni kuwa na ufanisi. Tukiwa tuna ufanisi, tunaweza tukakuza uchumi wa nchi yetu. Bandari ya Dar es Salaam imekuwa ikilalamikiwa mara kwa mara, lakini kutokana na juhudi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita, haswa kupitia katika mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, tumeweza kuongeza gati moja ambayo kila wakati tunaisema gati moja ya magari, lakini pia tumeimprove gati namba 1 mpaka namba 7, tumeziongezea urefu na uwezo wa kuhudumia mizigo. Pia tumechimba njia ya kuingilia meli ambapo kwa sasa tunapokea meli kubwa zaidi ukilinganisha na ambavyo ilikuwa awali. Hii imepelekea kuongeza mizigo ambayo tunapitisha katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo kwa sasa hivi kwa mwaka huu ambao umeisha mwaka 2021 2022 tumeweza kuhudumia tani milioni 21. Nakumbuka uwezo wa bandari ya Dar es Salaam kwa mwaka unaishia ni tani milioni 25, na tulitegemea hilo litafika labda mwaka 2028, lakini mizigo imeongezeka, na hii ni kutokana na juhudi pia zinazofanywa na serikali haswa kupitia diplomasia ya uchumi, ambapo hizi nchi tunazopakana nazo tumekuwa na mahusiano nao mazuri na wameendelea kuitumia zaidi bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia hata kwa mapato tumeendelea kuongeza mapato ambayo tumekuwa tukiyapata kulinganisha na miaka ya nyuma. Tunachowaambia nchi za jirani waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Matatizo yaliyokuwepo tumeendelea kuyapatia ufumbuzi, ikiwa ni kuongeza miundombinu, ikiwa lakini pia na kubadilisha sheria, lakini vile vile pamoja na kuimarisha connectivity. Sasa hivi kuna ujenzi wa SGR unaendelea, lakini reli iliyokuwepo imekuwa improved, barabara zimeimarishwa, lakini usafiri kwenye maji pia tunaendelea kuimarisha. Tuna meli zaidi ambazo zipo katika maziwa, lakini pia tuna meli ambazo zinajengwa. Lakini pia tunaanza effort ya kwenda katika hizi nchi za jirani kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuweza kuimprove miundombinu yao. Lengo kubwa ni kuwafikia wateja ambao wanaitumia bandari ya Dar es Salaam katika hizi nchi za jirani.
Niko liwali njo gavana. Gavana. Voilà. Mi kwangu nafurahi kufika hapa Dar es Salaam, kufika kuangalia hiyo bandari ya Dar es Salaam. Bandari moja iko strategique kwa jimbo langu kwa upekee, mais pia kwa nchi ya Kongo, kwani mnajua kama ni kwa hii bandari ndio exportation na importation mingi inafanyika ku nchi yetu inapita hapa. Na furahi pia na CEO vile alituprésenter vile kazi iko nafanyika hapa, na tutatumaini ya kama mafacilité itakuwa mingi sana kwa opérateur économique au wanafanya biashara kutokea Sud Kivu na hapa Dar es Salaam.
Mambo gani mngependa bandari ifanye?
Nikizani kwa ya muhimu ya kwanza ni kukuwa na hiyo collaboration entre province yetu na port ya Dar es Salaam. Ya pili ni mafacilité. Facilité ni sawa vile unaona tuna shida ya barabara, unaweza kufikisha vitu hapa ante kutosha vitu hapa kuifikisha kwetu, vile barabara hayakuwa sawa, ingali challenge kwetu, itaomba donc kukuwa na wakati.
Na nikizani mkurugenzi mkuu wa TPA alisema ke Wakongomani kona hiyo facilité, donc inaomba kuaccorder wa siku mingi andeo ya ile kupia kuangalia pia mabandari ya Kongo namna gani za kutumika. Mie particulièrement bandari yangu ya Kalundu iko ndani ya rehabilitation, ikafanyika na ikaisha, itapermettre pia kufanya ile connectivité hapa kutokea Dar es Salaam mpaka Kigoma, Kigoma Kalundu, Kalundu Bukavu. Itapunguza surtout distance kutokea hapa mpaka Bukavu ni kilomita 2000, 2000 kilomita, lakini kama wanafika Kalundu itakuwa 128 kilometers. Donc hiyo itapima itapermettre à ce que vitu vishuke bei chini, na kama vitu nashuka bei chini, raia yangu inapata solution. Asante.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.